Zarithe Bosslady ameshindwa kujizuia kwa yanayoendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. E bana, inaitwa Kim Media. Asante sana kama umesubscribe. Hii ndio sehemu pekee ambayo unapata update zote kali za kiburudani. Inakuwa ni nzuri, inakuwa ni tamu, inakuwa ni OG. Asante kwa kuichagua. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante pia na karibu sana. Yes, e bana, siku zote hakunaga jambo ambalo linauma duniani kama pale ambapo unaona mtu ambaye unampenda kwa dhati akawa na mtu mwingine. Hivyo ndivyo ambavyo imetokea kwa Zarithe Bosslady. Wivu umeendelea kutawala moyo wake kutokana na yale ambayo yanaendelea katika familia ya Diamond Platnumz pale ambapo Tanasha Donna ametua Bongo. Na nikukumbushe tu kwamba Tanasha Donna alitua Bongo siku ya Ijumaa na mambo yalikuwa ni mengi sana, watu walizungumza vitu vingi sana kuhusiana na ujio wake Tanasha Donna, lakini kubwa kuliko kuhusiana na ile pre-party ambayo iliandaliwa na Wasafi ambayo ilifanyika pale Element. Kuhusiana na Tanasha Donna bwana Diamond Platnumz walifanya performance fulani hivi amazing ambayo ilikuwa inaonyesha dhahiri kabisa kuna ukaribu wa kimapenzi kati yao, kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Kwa hiyo ukaribu ule na namna ambavyo kwa na perform ile ngoma ya Gere, basi kukaa na mambo fulani hivi ambayo yalipelekea wanazengo ama wakulungwa kudoubt na kusema kwamba hapa kati ya hawa wawili kuna uhusiano kabisa wa kimapenzi na inawezekana Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wakawa wamerudiana tena katika mahusiano yao ya kimapenzi, na hicho ndicho kitu ambacho kinamuumiza sana Zarithe Bosslady. Na miongoni mwa kitu ambacho kimemuumiza kuhusiana na miongoni mwa watu fulani hivi ambao wanafuatilia sana hizi mambo, aliposti na akaandika caption ya kusema kwamba Tanasha Donna yupo Tanzania, je, Zarithe Bosslady anajisikiaje? Basi Zari akacomment pale chini, kama anavyomjua Zari avungagi, yani yeye ni mtu mmoja ambaye kama kitu kimemuuzi basi anakuja direct na kukujibu. Kwa hiyo Zarithe Bosslady akacomment pale chini akasema kwamba mind your business, kwa sababu Diamond Platnumz ana watoto wengi, kwa hiyo yeye wala haimuumi. Na akamwambia kwamba kwa hiyo asante kwa umbea wako ambao umenipa, je, unataka nijinyonge? Akamwambia kwamba nitajinyonga, lakini cha msingi kwamba mind your business. Kwa hiyo Zari ameonyesha dhahiri kabisa amekerwa na kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika familia ya Diamond Platnumz kuhusiana na uhusiano huu wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Yes, lakini pia Mama Dangote bana hayuko nyuma nyuma, eh? Na Mama Dangote bana ameposti picha nyingi sana za Diamond Platnumz akiwa na mwanaye, lakini pia kuna video clip ambayo ilikuwa inamuonyesha Mama Dangote akiwa na Diamond Platnumz pamoja na mtoto wa Diamond Platnumz, namzungumzia mtu mzima Tom, na mambo akawa ni mengi kinoma noma. Kwa hiyo ile clip ikaonyesha dhahiri kabisa kwamba naye Mama Dangote anafurahia kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika familia ya kwake Diamond Platnumz. Sasa watu wakawa wamejiuliza mambo mengi sana, ikiwa ni kama yeye mama wa familia na inajulikana kabisa kama katika familia hizi za Kitanzania ama utamaduni wa Kitanzania, mzazi anaweza akamshauri mtoto wake kwa yale ambayo anafanya. Sasa Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaonekana sasa hivi ni mkosefu kinoma noma, kwa sababu ni mtu ambaye anawachanganya wanawake. Lakini pia watu wakajiuliza maswali mengi. Sasa yeye ikiwa ni kama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, anachukuliaje hali ya mwanae kuchanganya changanya watu na maisha zingine kama hivyo? Kwa hiyo watu wakawa wamezungumza mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini Mama Dangote ameposti sana picha za Diamond Platnumz pamoja na mtoto wa Diamond Platnumz, na hii inaonyesha dhahiri kabisa anafurahia kile ambacho kinaendelea, japokuwa watu wengi sana wanadoubt kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea muda huu hapa. Watu wengi wanazungumzia tofauti Diamond Platnumz kwa sababu inaonekana kabisa bana yeye bana anakosea sana namna ambavyo anawachanganya hao wanawake zake. Nazungumzia Tanasha Donna pamoja na Zarithe Bosslady. Lakini pia Mange Kimambi imeonekana ni miongoni mwa watu ambao wameguswa sana na hili swala, lakini pia Mange Kimambi kama kawaida yake pia akaingia kwenye Instagram page yake akaandika ujumbe mrefu kidogo, na kitu ambacho alikuwa amekizungumzia ambacho nimekinoti, alikuwa anazungumzia kwamba kusema kwamba kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wanaendana kinoma noma, lakini pia hizi drama ambazo zinaendelea sasa hivi kusema kwamba Diamond Platnumz anahitaji watoto wake na basi mama wa watoto apeleke watoto wake, basi yeye Mange Kimambi kaichukulia tofauti, kwa sababu amezungumza na akasema kwamba kama basi Diamond Platnumz atakuwa anahitaji watoto wake, haina haja ya mama mtoto kuja nchini Tanzania kwa sababu inaonekana kama anajichoresha. Lakini pia akamtetea Tanasha Donna kwa kusema kwamba Tanasha Donna umri wake unaruhusu kufanya hizo drama, lakini sio kibibi kizee cha South. Hapo alikuwa anamzungumzia sasa Zarithe Bosslady, akasema kwamba bibi kizee yeye bana umri wake na namna ambavyo anaenda ni tofauti. Kwa mfano kwenye hii issue ya kuleta watoto, basi angewaagiza watoto waje wenyewe na sio yeye kuja ama kile ambacho amekifanya. Lakini pia akazungumza na akasema kwamba Zaritthebosslady pindi ambapo alikuja Tanzania, kuna siku kulikuwa kuna mechi pale uwanja wa Taifa kati ya Simba na Yanga, na Zaritthebosslady pamoja na Diamond Platnumz walienda pale uwanja wa Taifa, lakini kuna picha ambazo walikuwa wamepiga pale uwanja wa Taifa. Kwa hiyo hizo picha ambazo zilikuwa zimepostiwa, inaonekana kabisa picha za Diamond ambazo alikuwa ameziposti alikuwa hayuko ama hakuonyesha dhahiri kama yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Zaritthebosslady, lakini Zaritthebosslady alituma picha fulani hivi za kujibebisha ambazo alikuwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kama Zaritthebosslady anamshobokea Diamond Platnumz na Diamond Platnumz hamshobokei Zaritthebosslady. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo aliyazungumza na Mange Kimambi. Na jambo lingine ambalo amezungumza akasema kwamba yeye mwenyewe kuna wakati aligombana na ex wake, na baada ya hapo kwenye issue ya kupeleka watoto, alikuwa anapeleka watoto, unakuta labda akapeleka watoto kwenye gari, yeye hata ashuki, yani anawashusha watoto tu na yeye anafanya mishe zake zingine. Na kuna siku moja alienda kwa ex boyfriend wake na alikuwa na watoto, na alipofika pale basi akamcheki kwenye simu ex boyfriend wake akamwambia kwamba mimi niko chooni huku naoga. Kwa hiyo michongo akawa ni hivi. Asa yeye akasema kwamba hawezi kuingia ndani kabisa. Alichokifanya ni kwamba akasubiria nje mpaka pale ambapo ex boyfriend wake alipomaliza kuoga, na alipotoka basi ndo akamkabidhi watoto pale nje na yeye akapiga mishe zake. Kwa hiyo hiyo ulikuwa ni mfano tu ambao alikuwa anamwelekeza Zaritthebosslady anatakiwa ajitambue. Yeye ni mwanamke ambaye anatakiwa ajitambue na aelewe thamani yake katika mahusiano. Kwa hiyo sio tu anajichoresha kama akina Tanasha Donna. Akasema kwamba umri wa Tanasha Donna inawezekana kwamba unamruhusu kabisa kufanya kile ambacho anakifanya, lakini sio kwa yeye Zaritthebosslady, kwa sababu umri wake ni mkubwa sana tofauti na Tanasha Donna. Lakini pia alipenyezea issue ya kapo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, na akasema kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wanaendana kinoma noma, tofauti na Zaritthebosslady, kwa sababu Zaritthebosslady cha kwanza kabisa yeye ni mkubwa, kwa hiyo mambo mengine inabidi akaekae nyuma kidogo. Yes, bana, hizo hapo ni update ambazo nimekusogezea katika siku ya leo, na ma update zingine makali kinoma noma